Serikali ya Uganda imeanzisha zoezi la kutoa misaada ya chakula kwa wakazi wa mji wa Kampala wanaotatizika kupata riziki zao za kila siku. Hii ni kufuatia kusimamishwa kwa shughuli zote za biashara na mapato katika hatua ya kuepusha kuenea kwa virusi vya corona ambavyo hadi sasa watu 52 wamebainika kuwa navyo.
Itakusaidia wale ambao sheria amekamata hawa kwa nafasi mbaya. Naanza watu ile na waise nafasi yote ambao iko watu 1.5 million in Kampala.
Tuna orodha yawa mahali wanaishi, tumewapa coupons, tumefanya kazi na ma RDC na ma LC1
Naam.
Na groups zao.
Watu hasa wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda wameanza kusambaziwa chakula ikiwemo kilo 6 za unga wa mahindi na kilo 3 za maharagwe kwa kila mtu katika familia.
Nsanyuse nnyo bannange okufuna emmere. Nze asoose okufuna emmere. Twebaza nnyo Pulezidenti wa Uganda okusobola okufuna ekyotulya.
Naye tweyanziza otuwa emmere.
Bunge lilikuwa limepinga ugavi huo wa chakula kwa wakazi wa Kampala na wilaya jirani ya Wakiso. Wabunge walitaka kila familia inayokumbwa na changamoto za kupata chakula nchini Uganda inufaike.
Hatuwezi kupatia kila mtu chakula, lakini tunafaa kuchagua wagani wenyewe wanahitaji chakula hii. Tuko na wagonjwa, tuko na walemavu, tuko na watu hawaoni.
Tayari kumekuwa na madai kuwa kuna watu wanaochochea wananchi kuikataa misaada ya chakula eti itakuwa na madhara kwao. Madai hayo yamepingwa vikali.
Hao ni madui wa nchi, hawatake watu yetu wapewe chakula ya kwa situation hii ambao tuko. So hiyo mambo ni ya uongo.
Chini ya mpango huo, akina mama wanaonyonyesha na wale wajawazito wanapokea pia maziwa ya unga. Wakati huo huo, majeshi yameahidi kuwachukulia hatua askari wake wanaodaiwa kuwanyanyasa raia katika kipindi hiki cha amri ya kutotoka nje baada ya saa 1.
Tumepata ripoti mengi nti kuna maskari wetu ambao hawajachukue vizuri wakati wako kwa hii makazi. Mkuu wetu wa jeshi, Chief of Defense Forces, amepatia order kikundi chetu cha military police kuanza kufanya mobile patrols during the day na usiku, kukuwa wanafanya on spot supervision.
Zaidi ya watu 1000 waliowekwa chini ya karantini wanaendelea kupimwa kubaini kama waliambukizwa virusi vya corona.